Mungu Baba yuko juu ya nchi. Kwa hiyo hata dunia ingelazimisha namna gani kuingiza Sayuni uchafu, Mungu Baba amefanyaje? Ameuondoa. Una furaha kama mimi asubuhi ya leo? Kwa hiyo wewe uliyekuwa umepokea fedha, Mungu Baba amekubebea mzigo mwenyewe, ameuondoa. Uliyekuwa umepokea zawadi bila kujijua, Mungu Baba mwenyewe amekusaidia. Uliokuwa umeingia na taarifa za chini, Mungu Baba mwenyewe amefanyaje? Amekusaidia. Kwa kweli lazima tushukuru. Lazima tushukuru. Huyu ni Mungu Baba ambaye sasa na mzazi ambaye mwanaye akijiharibu anafanyaje? Anamsafisha. Ndio ametufanyia. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe umetutakasa ili tustahili kuishi Sayuni, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kijiji, kila kaya umeitakasa wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo uliyotutendea, ile dunia na ulimwengu ambayo ilikuwa imechukua nafasi ya Adamu na nafasi ya Hawa waliotaka waingie mpaka Sayuni, kuingiza magonjwa, kuingiza maskini, fukara, kuingiza mizimu, kuingiza mambo mabaya, kuingiza maonezi. Yote hayo umeondoa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki.
Library ya Choma, ni kuhani kabisa wa jiji la Sumbawanga. Naomba upokee hii stika inayoonyesha kwamba tunatakiwa tuanze kuzalisha. Nadhani ziko hapo, wapatie. Alafu sasa wapatie hizi nazo za mtano. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umekata kabisa kamba rohoni zilizokuwa bado zimenikamatia bila mimi mwenyewe kujijua. Inawezekana ulikuwa ukitaka kupiga hatua hivi unashangaa haiendi, kumbe kuna mnyororo unakata wapi? Unakaza nyuma. Sasa Mungu mwenyewe amekata. Huo ni mnyororo wa ukoo, wa kabila, wa lugha, wa jamaa, Mungu amefanyaje? Ameukata. Huyu ni mnyororo wa elimu ulikuwa unakuzuia, Mungu amefanyaje? Ameukata. Inawezekana kuna kiapo uliapa hata ukumbuki, Mungu mwenyewe amefanyaje? Amekata. Inawezekana kuna kiapo uliapishwa na mama ukiwa tumboni, huwezi ukajua. Mungu Baba mwenyewe amefanyaje? Kakata. Inawezekana ulinyweshwa pombe ukiwa yaani huko mgongoni, mama na kunywesha hivi makibuyu. Hiyo Mungu Baba leo amefanya kakata. Sasa hebu mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza, na kuhimidi na kushangilia. Unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, mapenzi yako yanatisha. Baba ninakutukuza, Baba nakubariki, Baba nakuinua. Umetukatia kila aina ya kamba na minyororo iliyokuwa inatuvuta chini. Umeanua dunia na ulimwengu aliyekuwa bado anatufuatilia Sayuni. Tunakubariki, tunakushangilia kwa ajili ya haya mazuri uliyotenda kwa damu yako iwe makubwa. Mungu awabariki, awainue, awafanikishe, awajaze amani, mafanikio makubwa makubwa. Ndio sawa, nitaomba, ila kuna mahali huwa nachomekea taifa huko katikati, ila huwa mwelewi, ila ngoja niwashe. Yumkini kuna jambo yumkini kuna jambo. Mimi sidharau point yoyote. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya mambo makubwa ambayo umeachilia asubuhi ya leo, ambayo yamesababisha kamba iliyokuwa inavuta kanisa na taifa ikatike. Jambo lolote baya lililokuwa inafuatilia kanisa na taifa